Hujambo na karibu katika kipindi chetu cha leo ambapo tunaangazia msamiati. Kipindi kilichopita tuliangazia jinsi ya kuandika au kusema nomino katika hali tofauti, ambapo tuliangazia hali ya udogo na hali ya ukubwa. Kipindi cha leo tunataka kukita mizizi na kusoma kwa mapana na marefu majina ya magonjwa. Kwa wakati mwingi magonjwa haya tunafahamiana nayo kwa lugha ya Kimombo au lugha ya Kiingereza. Siku ya leo tunataka kuangalia tafsiri ya magonjwa hayo katika lugha ya Kiswahili. Magonjwa haya ambayo kwa wakati mwingi tunayafahamu kwa lugha ya Kimombo yanajulikana vipi katika lugha ya Kiswahili? Andamana nasi hadi tamati ili tufahamu kwa mapana zaidi majina ya maradhi au magonjwa tofauti tofauti katika lugha ya Kiswahili. Kwenye ubao nina majina ya maradhi au majina ya magonjwa ya tofauti tofauti tuliyo nayo katika lugha ya Kiswahili na lugha ya Kiingereza, ambapo tunaenda kuangalia moja baada ya nyingine ili tupate ufahamu wa majina ya magonjwa haya katika lugha ya Kiswahili pia. Katika ubao tuko na jedwali ambapo tuna sehemu ya Kiswahili kwa mkono wangu wa kushoto na sehemu ya Kiingereza kwa mkono wangu wa kulia, ambapo tunaenda kuangalia. Kwanza tunaangalia matende, ugonjwa wa matende. Matende ni jina la Kiswahili. Kwa Kiingereza inajulikana kama elephantiasis. Matende kwa lugha ya Kiswahili, kwa Kiingereza ni elephantiasis. Kichocho, tuna ugonjwa wa kichocho. Ugonjwa wa kichocho kwa Kiingereza unajulikana kama bilharzia. Kifafa ni epilepsy. Kifafa ni epilepsy. Pepo punda ni tetanus, ama kwa jina lingine katika lugha ya Kimombo tunaita lockjaw. Tetanus pia kwa Kiswahili inajulikana kama pepo punda. Ndui ni smallpox. Ndui kwa Kiingereza ni smallpox. Teke kuwanga, ugonjwa wa teke kuwanga ndio tunaita chicken pox. Teke kuwanga, chicken pox, ndui, smallpox. Homa ya manjano, yellow fever. Homa ya manjano inajulikana kama yellow fever kwa lugha ya Kiingereza. Kifua kikuu, kifua kikuu, tuberculosis. Kifua kikuu, tuberculosis. Homa ya matumbo, homa ya matumbo, typhoid. Homa ya matumbo ni typhoid kwa Kiingereza. Tezi, tumor. Tezi ni tumor kwa Kiingereza. Pumu, ugonjwa wa pumu, asthma kwa Kiingereza. Kwa wakati mwingi wagonjwa wa asthma huwa na shida ya kupumua kwa wakati kuna baridi. Kwa hivyo hiyo hali ya kukosa kupumua kwa urahisi tunaita pumu kwa Kiswahili. Kimeta, kimeta kwa Kiswahili inajulikana kama anthrax. Kimeta ni anthrax. Shinikizo damu, hypertension. Shinikizo damu, hypertension. Sotoka inajulikana kama rinderpest. Sotoka, rinderpest. Upele kwa Kiingereza ni scabies. Upele ni scabies. Kupooza, paralysis, hali ya kutoweza kusonga au kusongesha viungo, baadhi ya viungo vya mwili tunaita kupooza kwa Kiswahili. Funga choo, ugonjwa wa funga choo kwa Kiingereza unaitwa constipation. Pale ambapo ukienda hospitali unaambiwa kula chakula kilicho na mizizi mizizi au fiber kwa Kiingereza. Ugonjwa unaoweza kukomesha kwa kula vyakula kama hivyo au matunda yaliyo na hayo mizizi unajulikana kama funga choo. Kiharusi unajulikana kama polio. Kiharusi, polio. Kiungulia, ugonjwa wa kiungulia ni heartburn. Ugonjwa wa kiungulia ni heartburn. Ukoma, ugonjwa wa ukoma kwa kimombo tunauita kama leprosy. Ugonjwa wa ukoma ni leprosy. Watu wengi huwa na mazoea ya kutatanisha ukoma na upele.
Upele tumesema kwa Kiingereza ni scabies. Kunradhi, upele kwa Kiingereza ni scabies na ukoma ni leprosy. Utapiamlo, ugonjwa wa utapiamlo ni kwashiorkor. Ugonjwa wa utapiamlo ni kwashiorkor. Kisonono ni gonorrhea. Kisonono ni gonorrhea. Ugonjwa wa kipindupindu ni kolera. Ugonjwa wa kipindupindu tutauita kolera. Na kisha kaswende au sekenke. Ugonjwa wa kaswende au sekenke kwa lugha ya Kimombo unaitwa syphilis. Kwa hivyo haya ni baadhi ya magonjwa tuliyo nayo. Hatukuweza kuyataja yote kwa vile ni mengi, lakini tegea kipindi kijacho kwa magonjwa mengine zaidi. Hadi wakati huo, fanya mazoezi ili kubaini magonjwa haya yanajulikana vipi katika lugha ya Kiswahili, ili utakapokumbana nayo usiwe na tashwishi kuyabaini. Kwa heri.